Tanzania, Tanzania. Kwanza nichukue fursa ya kusema kutuma rambirambi zetu kwa wananchi wote wa nchi ya Tanzania na haswa katika jimbo la Kongwe kwa kumpoteza ambaye ilikuwa ni mbunge na alikuwa ni former speaker wa bunge ya nchi ya Tanzania. Mheshimiwa Job Ndugai, tuseme ni pole sana kwa sababu mumepoteza mtu wa muhimu sana, mtu wa maana sana katika nchi ya Tanzania. Kukuwa speaker sio kitu rahisi, kukuwa mheshimiwa sio kitu rahisi. By then mbunge ambaye ameenda paka 4 rounds, misimu minne ya ubunge sio kitu rahisi, lakini kifo chake kiko na alama ya dukuduku, maana we suspect kifo chake sio kifo cha kawaida. Huyu ni mheshimiwa, sio mwananchi wa kawaida, amekufa ghafla. Kivipi sasa? Habari tuko nazo sasa hivi inasema ya kwamba juzi wakati mlifanya Tanzania kura ya maoni, yeye ndiye alitangulia. Kulingana na maoni, amechukua kiti cha jimbo la Ndugai. La pili, Mheshimiwa Job Ndugai alikuwa kinyume na mama, alikuwa na mpinga. Sasa hapo ndio tuelewe sitofahamu ya kifo yake imetokana na wapi. Na ulikumbuka kuna unabii ulisema ya kwamba msimu huu kuna watu mashuhuri watakufa katika nchi ya Tanzania. Kuna unabii ulitolewa ya kwamba kuna watu mashuhuri watakufa katika nchi ya Tanzania. Sasa mali tuna kishia katikati hapo ya kwamba huyu ni mheshimiwa, ako paka na security, amekufaje kirahisi hivyo? Amekufaje kirahisi hivyo? Cha kwanza, katika kura ya maoni ameonekana kana kwamba amefanya nini? Ametangulia. Hapo tu amekufa. Kiaje sasa? Lazima tutafakari, tuangalie huyu ni mheshimiwa, amekufa kufaje? Rahisi tu. Na saa hii unajua ya kwamba kuna mambo mengi ndani ya nchi ya Tanzania ambayo sio mambo yamenyooka. Hata kifo chake hakijanyooka. Maana ukionekana kana kwamba umeongea kinyume, unaandamwa katika nchi, katika sumu, katika utekaji na kuuawa, risasi. Umeona juzi tu, ni juzi tu niliwaambia ya kwamba Humphrey Polepole alipojiuzulu kama mwenyekiti, yaani kama balozi, kama ambassador katika nchi ya Cuba, wameweza kumwandama kila njia, wanamtafuta usiku na mchana walali, usiku na mchana walali. Juu ya nini? Amesema sitaki kazi. Sasa mtu kusema sitaki kazi, amefanya makosa gani? Mbona andamu? Kama mtu umechoka na kazi, umesema mali imefikia, mimi wacha niende nifanye kazi yangu nyumbani. Umewacha kazi, unafuatwa ya nini? Mbona ufuatwe? Mbona ufuatiliwe? Mbona unaanza kuandamwa? Sasa saa hii Humphrey Polepole familia yake wanaishi katika uoga, maana usiku na mchana madefender unapita huko, wanapita watu wa aina mbalimbali. Yeye mwenyewe mahali ayu ako ni anaishi katika hali ya uoga na ako ndani ya nchi yake, na ni mwananchi mzalendo, amewahi kuwa paka mheshimiwa. Saa hii watu wanatekwa, ukionekana kana kwamba umeongea kinyume na mama, wewe uko katika tabani. Sasa saa hii habari niko nayo, Mheshimiwa Job Ndugai, former speaker wakati wa Magufuli ndiye alikuwa speaker. Kifo chake sio kifo cha kawaida. Naomba mkipitie muangalie ikache nyinyi mnaona cha kawaida. Ni mheshimiwa amekufaje rais? Lazima tuangalie. Kwanza ameonekana kana kwamba yeye ndiye atachukua ubunge katika jimbo la Kongwe. Kulingana na maoni yeye ndiye amechukua. Alafu kidogo tu off. Ukiangalia mtu yeyote akijaribu kuongea mambo ambayo yanagusa kana kwamba kuna nguvu, ako na akili, Huyo sasa amekuwa adui. Angalia Bishop Gwajima anapitia shida gani? Gwajima Bishop anapitia shida gani? Juu ya kwamba aliongea ya kwamba yeye pamoja na kuwa mbunge, pamoja na kuwa na mwanachama wa CCM, aungi mkono mambo ya utekaji unaoendelea ndani ya nchi ya Tanzania. Alikataa. Bishop Gwajima alikataa. Yeye ni mwanachama ndio. Yeye Bishop Askofu Josephat Gwajima wa kanisa la Ufufuo na Uzima almaarufu kama Church inaitwaje? Glory of Christ Church Tanzania. Yeye ni bishop, ni mbunge na ni mwanachama wa chama tawala ambacho ni chama cha CCM, lakini ndani ya chama cha CCM kuna utekaji. Yeye akasema pana, mimi kama ni katikati ya wanachama wa CCM, mimi mwanachama, lakini mambo yanayoendelea ndani ya chama cha CCM ya siri siri, akajitoa. Akasema utekaji mimi hapo msiniweke, maneno ya kuua watu msitoe hapo. Hiyo ndio chanzo chake cha kanisa yake kufungwa. Hebu niambie sasa, kusema mimi mambo ya utekaji yanaendelea ndani ya nchi ya Tanzania, mimi siungi mkono. Hiyo ndiyo chanzo cha shida Bishop Gwajima anapitia saa hii. Makanisa yake yote yamefungwa, wachungaji wake wote hawafanyi kazi. Sasa ujinga niliona ujinga mwingine, kuna ujinga huko mwingi sana, eti hawafanyi hata kuomba. Sasa unaweza katasaje mtu asiombe jameni? How comes unaweza kataza mtu asiombe jameni? Hata kama kuna ujinga wa hali ya juu, eti wakienda kanisa yote kuomba ndani ya kanisa inapomolewa ama inafungwa. Utakatasaje watu kuomba? Mtu kuambia Mungu Baba kuomba tu. Sasa ni maombi ya mutaki ama ni nini? Ni nini mnaandama, mbona mnaandama Josephat Gwajima? Waombezi wake, waumini wake wakienda kuomba mahali ni matia gasi, mapunduki. Hawana silaha. Hawana silaha. Hawana bunduki, hawana mawe. Wao wanasema tu Mungu, wanakuomba tu in Jesus name, in Jesus name, fyeka fyeka. Sasa wanaandamwa na mabunduki na matia gas. Wengine wanapigwa marisasi, wengine wanakamatwa. Mpaka sasa hivi kuna watu walikamatwa wakiomba, mpaka sasa hivi hawaonekani. Familia wanasema hawajapatikana. Hebu niambie, mtu alienda kuomba akakamatwa, sasa hivi wengine wameenda missing, hawajulikani waliko, hawako. Juzi niliwaambia nilikuwa Geita, mimi mwenyewe, I personally nilikuwa Geita. Nilisikia mambo mengi nikashangaa, jameni, mandugu zetu wa Tanzania, ni nini mbaya? Sasa wewe kiongozi ni Mtanzania, unaua Watanzania wenzako. Yaani wewe ni Mtanzania, umeweka usimamie Watanzania, badala kuwasimamia uwaongoze, muendelee kiuchumi, muendelee kielimu, muendelee kama Tanzania. Wewe kazi yako unafanya kinyume. Wewe kazi yako ni kuangalia uanze kuficha mali, uanze kuuza nchi ya Kenya, nchi ya Tanzania kwenda kwa Waarabu. Unaanza kuuza rasilimali za Watanzania kwenda kwa Waarabu. Madini ya muhimu Mungu amewabariki nayo Tanzania, usia Waarabu. Saa hii kuna vifo ambazo mtu akikufa, kifo kingine kenye hakieleweki, kimekuchaje, imetokea vipi bwana? Chameni, lazima tuangalie mheshimiwa former speaker wa nchi ya Tanzania. Hicho kifo chake sio kifo cha kawaida, lazima tukiangalie. Amekufaje rais hivyo? Amekufaje? Maana tuelewi. Kumbuka, lazima tuongee ukweli, kwa sababu mambo hayo huwezi ongea ukiwa Tanzania. Ukiongea unaweza kufuatwa na kutekwa. Kumbuka ni Magwi, yani Magwi yanaongea kwa niaba ya Watanzania. Kama unatufuatilia, like, comment and subscribe.